Mmoja wa maafisa wa polisi ambaye anashukiwa kuwapiga risasi watu katika kijiji cha Kongolo katika eneo la Kwanza kaunti ya Trans Nzoia wamekamatwa. Mapema leo viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na gavana Patrick Khaemba walimtaka inspekta mkuu wa polisi kuwakamata maafisa wahusika, mbali na kuhakikisha kwamba wengine wanahamishwa ili kuhakikisha kwamba hawatahitilafiana na uchunguzi. Katika kisa kilichotokea hapo jana, polisi huyo alijaribu kumkamata mwanakijiji na hapo wanakijiji wenzake wakatokea na kujaribu kuzuia mwenzao kukamatwa, ambapo vurumai ilianza kutokea.
You can imagine mimi na MCA wangu tulienda hapo kutuliza wananchi, tukaambia polisi, tafadhali, kama kulikuwa na shida tulieni tuone iko namna gani, lakini they continued shooting live bullets.
We are demanding that those officers who shot should be locked up immediately, disarmed and locked up immediately. Two, that all the policemen who are involved must be transferred immediately out of this place to facilitate an open space for investigations. Three, we demand for a judicial commission of inquiry to look at the truth of this matter, what happened, what transpired, so that people can be held accountable.